Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like pia comment, share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Wakikuuliza uko wapi, waambie kule kuliko watu. Lakini pia tunaendelea kukiwasha hapa, kuna warembo, mtaenda mmoja baada ya mwingine. Kana mimi Jigoli jina upate kile ambacho nimekuletea. Mambo mrembo, unaitwa nani kwa majina?
Madam Teddy.
Nani?
Madam Teddy.
Madam Teddy mwenyewe, umewaka ile kinoma.
Sana.
Sherehe leo umezingatia nini?
Mimi naweza nikasema sijazingatia kitu kikubwa sana, ila kuna zawadi ambayo
Tumezoea kusikia kwa warembo wengine anakwambia nimezingatia mavazi, wewe kwako imekaaje?
mimi zawadi ndio kitu kikubwa.
Wewe ndio zawadi yani. Wewe, yani ukisikia kuona zawadi ni hapa. Mamilioni ngapi hapo tuibie siri?
Unasemaje?
Umeandaa mamilioni ngapi tuibie siri?
Unajua zawadi hata wewe 1000 ukishazawadia mtu akikubali lazima imepita hiyo.
Labda wewe leo huyu hapa kwa Follow. Je, umekuja kwa ajili ya Papa Muya au Mama Muya?
Papa Muya.
Papa Muya ni nani yako labda?
Kaka yangu wa familia sana ndio.
Ni kaka. Yaani mna undugu gani? Unaweza ukatuelezea kidogo?
Yaani unajua undugu sio kuzaliwa tu, hata mkizoeana kuna watu ambao wana undugu leo kuzaliwa na sio marafiki.
Labda mna muda gani katika mawasiliano yenu au urafiki wenu?
Miaka 3 sasa hivi.
Okay. Kwa kumbe ni wa ndani kabisa.
Ndio.
Je, huyu Muya mlikuwa mnamtegemea?
Inawezekana ninaweza nikasema tulimtegemea kwa sababu mwanaume kila muda utakuwa unamtegemea. So hata wewe wanawake mia lazima kuna utegemezi hapo baadaye.
Una muda mrefu sana na Follow, labda alikuwa alishakuambia kwamba mimi nataka nikute jiko lingine.
Ndio aliniambia.
Ana muda gani tangu umepata hizo taarifa?
Sasa hivi naweza nikasema ina kama miezi 4 hivi.
Okay.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ameshajipanga kwa ajili ya kuchukua jiko.
Ndio.
Kuna chochote ambacho uliwahi kumshauri labda akatae au?
Mimi siwezi nikamshauria akataa kwa sababu ni mwanaume. Kwa hiyo nilimwambia tu achukue jiko. So kwa hiyo siwezi nikamwambia eti usichukue au nini. Kwa hiyo vingine vyote Mungu ndo anajua. Ila nilimwambia tu achukue jiko.
Lakini naona umependeza, nikikuangalia machoni ni kama vile unaniangalia kwa jicho la tatu. Umetumia nini?
Kawaida yangu.
Hiyo ni kawaida ya Madam Teddy.
Ndio.
Umetumia nini?
Sijatumia chochote.
Okay. Labda tu unatuhakikishia nini kwenye sherehe leo? Tutaona mauno hapo.
Inawezekana na isiwezekana.
Lakini hatujaona vibe tangu umefika. Shida ni nini?
Si unajua bado wasanii wana perform ambao walimwimbia Mamu ya.
Labda tutakuona kwenye kijola au tutakuona ukiwa hivyo hivyo.
Na kwenye kijola ndo hapana ndio.
Sema umetisha ile kinoma noma, lakini pia pembeni ya Madam Teddy kuna mrembo mwingine atajitambulisha yeye ni nani. Kana mimi endelea kunisikiliza. Mama, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Wanakutambua kama nani?
Darlin Queen, mimi ni video vixen, kila mtu anajua.
Wanakutambua kama Queen Video.
Yeah.
Queen Video. Wala, umesema nani?
Darlin Queen.
Darlin. Queen Darlin, jamani waonyeshe maana kuna watu hawaelewi ni nini. Leo kwenye sherehe leo umezingatia nini?
So zawadi ipo.
Umezingatia nini zawadi?
Yeah, zawadi ipo.
Na tumezoea kusikia kwamba wanawake wengi watakwambia kwamba nimezingatia kuvaa mavazi.
So mavazi ni kitu cha kawaida kwangu kwa sababu mimi navaga kila siku. Hakuna asiyejua kama sivagi.
Labda kwako wewe tukianzia juu mpaka chini umegharamika shilingi ngapi?
15,000 tu. Wajiongeze.
15,000. Yaani hapo tukiongeza sifuri kama 6 mbele.
Amna wajiongeze tu, ila nimevaa 15,000.
Au 5 au 3. Okay. Labda hii kofia yako ulinunua wapi?
Ilikujaga Dar es Salaam, waliniagiziaga na mtu.
Umependeza sana, lakini pia nataka kukuuliza kwamba Follow ni nani yako au mna ukaribu naye vipi ukiachana na kuwa video vixen?
So ule pale ni blaza zangu. Ule pale ni mzoba na mimi ni mzoba.
Yaani kwa hiyo mna kaundugu fulani.
Yeah, so tuna ndugu fulani hivyo.
Mbona kama macho yako yananiangalia kwa jicho la tatu, kuna chochote umetumia?
Amna, sijatumia kitu.
Unatumia kinywaji gani?
Soda.
Soda tu. Unatuhakikishia nini leo?
Naona sherehe ni nzuri.
Vipi labda na wewe unatamani labda Follow, unatamani kuwa nafasi ambayo Follow aliyopo sasa au huyo mama Muya aliyopo sasa?
So mimi sitamani, maana mimi sio mtu mwenye tamaa. Hiyo ni nafasi yao na mimi na nafasi yangu.
Hautamani kuolewa na wewe kukaa kwenye kiti kama kile, kupewa mazawadi kama leo unavyowatuza wenzako?
So nikiamua hata kwa sasa hivi nitakaa. Lakini so mimi sitembeagi na wanaume wa Afrika bwana.
Hautembeagi na wanaume wa Afrika? Jamani, mnamsikia huyo mrembo eti atembeagi na wanaume wa Afrika? Mbona kuna pointi? Unatembeaga na wanaume wa wapi?
So natembeaga na mwanaume wa Marekani tu basi.
Kwa hiyo wewe Kiingereza kimelala.
So najua baadhi, maana ananifundishaga bwana wangu kwenye simu.
Okay. Labda bwana wako ndio anakusababisha udharau wanaume wa humu au?
Sio dharau, ni kaka zangu, lakini sisi nikatongozwa nao, maana watu nawachukuliaga kama kaka zangu tu.
Okay. Labda hii kazi una muda gani nayo mpaka ukafahamiana naye?
Fahamiana na Follow sasa hivi miaka 3.
Okay.
Yeah.
Labda Follow ni mtu wa namna gani mpaka sasa hivi unahisi labda huyo mwanamke akikaa naye atamudu?
So Follow ni mtu mzuri, anahudumiaga mwanamke, labda mwanamke ashindwe yeye sasa.
Kwa unatuambia kwamba mke wa Follow wa kwanza alishindwa yeye mwenyewe?
Yeah, inawezekana ameshindwe mwenyewe. Ndio maana yupo kwao.
Okay. Kuna kitu chochote ambacho unafahamu labda kulingana na huyu mama Muya wa sasa hivi na yule wa zamani?
Mimi sifahamu chochote, maana amekuna alishinda mume wake na alimzalia. Kuna tuombe Mungu naye amzalie basi.
Labda neno moja tu ambalo unaweza ukamwambia Follow katika siku yake ya leo ya furaha.
Hongera blaza yangu, Mungu akupatie mwanamke wako awe mzuri, awe anamsikiliza bwana wake, anasikiliza familia. So kisomelewa na mtu mmoja ndio dharau wengine. Ile ni familia yake. Kuna mtu anaweza akachukiwa na mume akapendwa na mamukwe na akaishi kwenye huo ujumba, lakini namwombea Mungu tu aishi salama hivyo.
Lakini kwa unavyomuona changamoto atahimili, maana baadhi ya wasanii wengi sana wanakuwa na changamoto nyingi sana.
Yeye asiwe na wivu tu sana, maana bwana yake ni msanii.
Basi tunamaliza kama hivyo. Ni mimi G Glory Gina, nyuma kamera niko na Mustafa, lakini pia kuna hashtag kubwa nene siwezi kuitaja. Tunaendelea kukiwasha la kinoma noma, kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kile ambacho nimekuletea wewe. Asante.